I'm sorry babe, najikaza ndio at least by the end of the year nikuwe stable, nikuchukue na mtoi tuishi like a family. Huyu akajibu akasema hiyo itakuwa hard, nitaanza aje kuambia Ken cause anajua already mtoto ni wake.
I'm dead, I'm dead, I'm dead.
Huyu mjamaa akasema lakini babe, si tusha have hii discussion na ukapromise nikiwa stable unakaa tukae.
Hey.
Akajibu akasema na mtoto wangu mkubwa ndampeleka wapi? Jamaa akasema na si huyo atakaa na baba yake, mi nataka wewe na our little shining star tukae pamoja. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the banger to 2,000 likes and of course welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Ken na wake wake wawili, tuko na Lynn na tuko na Magi. Na Magi, wewe unaniambia wewe ni mke mkubwa wa Mr. Ken na mmekuwa kwa ndoa for the last 17 years na mko na watoto watano pamoja. Na mzee, you have expressed yourself so much. Umesema vitu mingi sana, na kitu moja yenye mimi nilisikia ni mke wako alikuwa tu anapata mimba, mnakosana, anaenda nyumbani anazaa, anarudi anapata mimba, mnakosana, anaenda nyumbani anazaa, anarudi. Hiyo ndio imekuwa maisha yenu, si ndio?
Kabisa.
Kumaanisha wewe hukukuwa unataka watoto.
Sio kutaka watoto, but kila kitu inakuwa kwa mpango.
Okay?
Lakini sasa hatujaika na bibi yangu pamoja tukapanga.
So nyinyi hamkukuwa mnapanga mikakati yenyu. Na ikafika wakati wewe kama mwanaume wa hii boma unaniambia ati when things are good you need to add another one. Sasa nashangaa things zilikuwa good at what point? Kwa sababu wewe mwenyewe ulitoka huko nje ukapatana na Lynn, ukamkatia, ukampatia mimba, ndo ukamwambia uko na mke. That means you are trapping this girl akuja akae na wewe. Sasa mumekaa na yeye kwa ndoa for 2 years, amekuja amepatana na mke wako, nasikia kwa hii nyumba ama kwa hii mahusiano yenu ni vita kila wakati. Si ni kweli Lynn?
Ni ukweli.
Kwa sababu wewe umeletwa hapa juu ya kesi. Inasemekana wewe unadanganya huyu mzee. Unamwambia umeenda sijui kuona shangazi yako. Alafu unachukua watoto wako because you have small kids less than 2 years. Unawaachia huyu mama alee watoto wako na alee watoto wake.
Na sio ni majukumu yao. Mi siku ni yeye ndio. Sasa kama wako na baba yake, sasa mi nitakuwaje na stress?
So huyu wewe uzae umwachie watoto yeye akulele.
Mi ni mbocho wako.
We si mbochi wangu, lakini si mlikuwa pamoja na babake, mnasaidiana na babake.
Kwa hivyo ulikuwa umekuja ukijua mimi niko nitakulelea.
Si ati we uko, kulikuwa na emergency, that's why nilikimbia.
Bi Chief, wacha nikuulize. Kwa mfano mwanamke amekuja kwako, alafu sasa ameanza kukuwa na kiburi.
Yes.
Mwanamke kama huyu unaweza mfanya nini? Huyu ni kama ananitafuta mdomo.
Kiburi gani?
Majirani wananiambia ati anatokaga anawacha watoto, anaenda kwa maboyfriend zake.
Kiburi gani? Maboyfriends wa gani? We unajua hao maboyfriends? Maboyfriends wa gani?
Maboyfriend wako ni wote.
We unajua umenizoea sana.
Wewe kwanza uko na watu wote.
Umenizoea wewe mama, na mimi sitafanya kazi ya kunini na wewe.
Na mimi pia
Umenizoea.
We,
Unanizoea.
sitaki maneno pia mimi.
Kwa nini unanizoea?
Haya.
ongoja kwanza, ongoja.
Maboyfriend wa gani uliniona?
Nyamaza tu, mshikilie unyamaze.
Kwa nini uko na nini? Kwa nini mbona hutaki kuniona ni kama nimeng'ara? Ama inakuuma?
Sitaki kung'ara gani?
Nimeng'ara, nalishwa, ona nimenona. Ni nini unanisumbua?
Wewe naona kabisa hii ni povu.
Eh? Kazi yako ni mdomo kila mahali, kila mahali, mdomo kwa majirani kila mahali.
Hiyo ni povu. Mdomo gani? Mdomo gani? Wewe unaona mdomo sana pia wewe.
Usiwezi kaa mahali kama hujaanza kugombana. Kila saa tu ni Lin, Lin, Lin. Kila mahali majirani wote ukipita Lin.
Unachaga watoto, unawacha watoto.
Nani anijui?
Na kama watoto kwani watoto gani wanakujua?
Nani anijui huko nyumbani?
Kama unaacha watoto kwa majirani.
Anachanga watoto wapi?
Jirani mgani mimi naachianga watoto?
Hata nani, hata Esther alisema vizuri ulimwachia watoto.
Mimi naendanga vibarua zangu. Kama nimeenda kibarua, nilikuwa nimeenda kibarua, mimi siwezi tegemea mwanaume.
Kibarua sunalishwa na bwana sukae chini.
Nalishwa nini? Pesa ya mtu mmoja itoshi, naona vile nang'ara.
Basi ndio ujue ule mwanaume mwingine Pia ni wake juu mkono moja imtoshi.
Lazima mtu ajitafutie madam.
Ndio hiyo.
Mtu anajitafutia.
Atunaachia
Matokeo ndio hiyo.
Mtu anajitafutia. Wewe kama unataka kuharibu ndoa yangu wewe.
Na pia mimi usiniambie, usikuja kunitishia kwa boma yangu, sawa?
Wewe utatuharibia ndoa. Huwa anataka kuniharibia ndoa kwa nini?
Usikuja kunitishia kwa boma, sawa?
Huwa
Aya, kuja.
Usikuja kunitishia.
anataka kushinda ananiharibia ndoa.
Usikuja kunitishia kwa boma yangu.
Mbona anataka kuniharibia jina yangu kila mahali? Nikipita Lin Lin Lin. Eh? Sasa majirani nikipita mahali wanashinda wananiangalia. Juu tu yake.
Hebu kwanza, hata watoto wanaacha watoto kwa majirani.
Songa hivi kidogo Lin.
Mimi si kama nimeenda kibarua, mimi huenda kibarua.
Eh?
Kwani
Kwa hivyo
Watoto wangu
Na hata wewe unajua.
mliishi.
wanaacha kwa majirani.
Wacha nikuambie, pesa lazima
Kama
ebu
utafute.
unalishwa.
no, una talk to your husband.
Eh?
He's asking you a question.
Watoto wangu mimi natoka kutafuta nikuletea pale. Tena wewe pia mimi nikitoka pia unatoka.
Na si lazima nijitafutie pesa yangu.
Sasa imekuwa mimi nikitoka pia unatoka.
Lazima nijitafutie pesa yangu.
Pesa ni magani? Pesa kama nakupatia kila siku.
Hiyo initoshi.
Nikitoka pale kila pesa, nikitoka kwa kazi pale pesa na kuachanga yote. Na kuachia pale pesa yote. Pesa yote ya kibarua yenye nimefanya mjengo yote na kuachanga pale.
Hata mimi naongezanga pesa yangu.
Pesa gani hiyo? Pesa ya mio nikilima huko nikipewa pesa yote na kupea pesa yote. Pesa gani unataka tena nyingine?
Hata mi lazima nijitafutie pesa yangu.
Unataka nje?
Na ndio maana ulikuja kuniharibia
Pesa gani?
Si kukuharibia.
sasa. Ulikuja kuharibu.
Sija kuharibia madamu.
Basi kama unajua kujitafutia, mbona usikae peke yako?
Lazima pia yeye anipatie. Kwani nitaishi na mtu mwenye aniprovidea aje? Unakaa aje na mtu?
Akuprovide nini?
Haiya.
Utakaa aje na mtu na akupei pesa? Si lazima atoe yake na mimi pia lazima nitafute yangu.
Unajua unakuwa umetutafuta mdomo sana.
Hakuna kutafuta mdomo, utanizoea.
Wewe unatutafuta sana.
Hai.
So wewe umekuwa ukisikia stori zake.
Anabaki
Wachana na huyu akona.
Anatoka, anaacha watoto, anaenda kuhanyahanya huko na watu.
sana.
Lakini wewe unasema unatokanga kwenda kibarua.
Mimi naendanga kibarua.
Kibarua ambayo mume wako hata hajui unatokanga ukienda.
Yeye hata mimi sijui chochote.
Ndio, si ati lazima nikienda kila mahali namwambia.
Okay.
Haiya.
So pesa zako ni zako, zake ndo zenyu.
Pesa za ndio kama kawaida.
Okay, ukipata ile kidogo yenye umeenda kufanya kibarua hata umwambie umetoka kibarua leo.
Simwambie sasa yeye akikuja anashtukia nimenunua kitu. Mbona sijiulize hiyo pesa inatokanga wapi ya kununua hiyo kitu?
Madam.
Eh.
Mimi najivalisha, najifanyia nini ona? Sasa nimeng'ara.
Aha.
Hebu muulize alinunua nini hapa?
Eh?
Okay.
Umeanza kunigeuka. Lin, umeanza kunigeuka Mama Cynthia.
Acha ugeuke.
Sijakugeuka, sijakugeuka.
Mama Cynthia, sweetie. Umeanza kunigeuka.
Sijakugeuka.
Nini unasema?
Geuka kabisa,
Mimi lazima pia
Sikuachingi pesa.
geuka.
mimi lazima nijitafutie.
Sikuachingi pesa.
Lazima nijitafutie.
Sikuachingi pesa.
Si ati uniachie, unaniachia.
Ile nguo, zile nguo tulienda juzi kununua pale nini shop pale. Ni wewe ulilipa?
Hiyo ni wewe, lakini pia mimi nanunua na pesa yangu, si lazima uninunulie zote, zingine nanunua na yangu.
Ai, hapana, hapana, hiyo hapana. Umeanza kupita pale pabaya sasa.
Si pali pabaya.
Umeanza kufika pale pabaya sasa.
Wewe unataka kuua, unataka kutugombanisha.
Kila pesa naletanga pale, kila kitu nakupeanga.
Huyu nani?
Bebu anatugonganisha, wewe unataka tugonganishwe.
Huyu nani na hii mkono yako ulikuja kwani kuni point point huku kwa boma?
Huh?
Huyu anataka kutugonganisha na wewe unataka kuingia.
Ulikuja kuni point point huku?
Mama Peter,
Usinitafute pia wewe, niachishe nipige huyu mwanamke wako.
Wewe nimekuzoea na hiyo madharau yako kutoka tujuane.
mnapiga nini?
Ngoja. Umemzoea na madharau yake, anakuonyeshanga madharau.
Unaweza muongelesha hata akujibu anaenda zake. Kila saa.
Kwani ilikuwa lazima nikujibu?
Na kwani utakosaje kunijibu nikikuuliza swali?
Si wewe unamwachianga watoto wako unaenda.
Si kila siku, hii tu ndo nimemwachia.
Anajua kunyemelea. Bwana kitoka hivi kanatoka.
Yeah.
Kanajifanya na mitungi kanaenda, unaenda kuchota maji.
Mimi natokanga na wewe kila natokanga na wewe.
Si unatoka unaenda kuchota maji.
Natokanga na wewe. Natokanga na wewe kila saa, unatoka kila saa unashinda unanisumbua.
Unasikia? Pia mimi najuaga sawa?
Hebu chukua huyo msichana
Najua
Huyu anataka shinde
tafadhali.
sawa?
ananisumbua kila saa.
Hata mimi najua. Ala.
Ni nini? Ni nini sasa mnabishana hivyo?
Huyu msichana anataka kunizoea sana.
Hata mweze heshimu kuna chifu hapa.
Huyu anataka kunizoea.
Simama hapa Lin tafadhali.
Huh?
Songa huko kidogo mzee. Simama hapa Lin.
Huyu anataka kunizoea sana.
Paka ni nini?
Hakuna mazoea nimekuzoea.
Huh?
Si wewe ndio ulikuja kuharibu boma yake wakati uliingia
Wewe
Mimi sikuharibu.
huku.
Unaona mimi nilikuja nikiwa mzuri, lakini huyu
Okay.
ulikuja kujenga mwili.
akaanza kukuwa na ma attitudes.
Aha.
Sasa mimi ningefanya aje?
Ulikuja kujenga mwili, kukuja kujenga.
Nilikuja kama already niko na hii mwili yangu.
Hakuna. Ulikuwa mkonda?
Aha.
Saizi ndo maana kwa wao bwana.
Na si ndio, wacha nilishwe ninone.
Si mbaya.
Unaona nini?
Nakuona.
Hii ndiye alipenda.
Na hizo ni povu.
Hii ndiye alipenda.
Hiyo povu ndo alipenda na mchwa itaikula.
Haiwezi kula. Hii ndiye alipenda.
Wacha mchwa ikuje ikule. Tengenezea mchwa chakula.
Hata yeye akitaka anone kama wewe.
Akule anone. Si kila saa Huyu mama ni mdaku, ndio maana hawezi nona.
Basi ondoka ninone. Ondoka ninone.
Okay.
Ukitoka sitaongea.
Ni mdaku sana. Ndio maana huwezi nona.
Ukitoka sitaongea ndo ndanona nona.
So huwa anakusengenya.
Anashinda na majirani kila mahali tu, Lin, Lin, Lin.
Okay.
Mimi nikipita Lin amefanya, Lin amefanya.
Kwani jina yako ni newspaper?
Eh?
Ni mtu anasoma.
Kila saa, hakuna mtu mwenye anijui huko.
Okay.
Kila mtu anajua Lin, Lin.
Na wanakujua kwa sifa mbaya.
Au si huyu ndio anashinda kiwaambia mara mimi nimeacha mtoto nimeenda kwa maboyfriend. Sijui nini, mtu hata hawezi toka akienda kibarua, mtu ameenda kwa boyfriend.
Watoto anawacha na wewe una maboyfriend hapo kwa mtaa, kuna watu wengi
Okay.
Nashangaa ni nini inamsumbua.
sana wanakukatia.
Kuna watu wengi wanamkatia.
Na sasa mtu na sasa
Hata si huyo boyfriend peke yake.
Okay.
wakinikatia kumaanisha nalala nao hapo ama?
Na unafanya nini nao?
Na kwani huwezi ongea na mtu?
Unaongea nao na shuka na bwana venye ulikuwa unataka bwana.
Na niko na yeye ni wangu, kila siku anarudi, anaenda kazi anarudi, anarudi kwangu.
Na basi hao wengine ni wa nini? Hao wengine ni wa nini?
Mbona sirudi kwako?
Basi mwachilie arudi.
So wewe you are proud mzee haendi kwa bibi wa kwanza, anakujanga kwako tu.
Arudi. Si ati niko proud.
That's how you are talking. You're talking like you are very proud of that.
Si ati niko proud. Ni huyu mama hata ako na mdomo mingi, ndio maana hata bwana anafanya nini? Anamhepa hepa.
Okay.
Unaona? Sasa yeye kama kila saa ni kutangaza hivi, kutangaza hivi, bwana mgani anataka kukaa na mtu kama huyo?
Kutangaza nini? Wewe unajua matangazo maliziko.
Kila saa mama, kila saa maneno maneno kwa majirani.
Sasa hii umeletwa kwa chief pia ni kutangaza.
Unagombanisha hadi watu, unagonganisha watu kwa maploti.
Hii umeletwa kwa serikali ni mdomo.
Si mdomo. We mama utanibo.
Ni ukweli. Na wewe naye unasema ni sikubo, ni sikubo nini? Zoea bwana ndo huu bwana mzoee, nimekuachia.
Utanikasirisha. Kama unataka kutukosanisha hiyo nimekataa.
Nimekuachia. Nimekuachia huyo bwana
Ongoja.
Hiyo nimekataa.
mkule.
Ongoja
Huyu
Mkule
kwanza.
haezi. Ni yeye ni wangu, sikuachi.
mmalize.
Ongoja kwanza.
Lakini utaenda akufukuzaye kwambi utoke.
Sikuachi. Haina shida, lakini huyu simwachili.
Hiyo mlango uliingililia tutatokea.
Siwezi toka.
Mzee ati ngoja, mzee kuna kitu ambayo unataka kusema?
Sitoki my friend.
Unafikiria nini? Naona uko na mawazo.
Yeah. Ni kama naanza kupata ukweli hapa hivi.
Wewe niulize kwa sababu according to this lady mahusiano yenu haijakuwa that smooth venye mnatuambia hapa imekuwa smooth.
Yes.
Yeye anasema yeye mwenyewe anatoka kwenda kutafuta ndo ajiprovidie kwa sababu wewe you cannot provide for her everything. Ni ukweli?
Madam, hata juzi nimemfungulia akaunti.
Ni ukweli.
Okay.
Nikamwekea pesa pale. Nikamwambia instead hii pesa nikuletangu unaweka pale, una nini hivi unafanya vitu zako, chukua hii pesa weka kwa akaunti yako ndio hii.
Ulinipea pesa ngapi? Uliweka pesa ngapi?
Hii ni akaunti yako. Nikikujanga pale naweka pesa pale. Juzi tumekuwa na kuuza miwa pale. Nikauza miwa yangu yote. Pesa after one month pesa ikakuja. Nikampea pesa yote. Nilibakisha tu kama 10,000 peke yake. Pesa nyingine yote nikampea aweke kwa akaunti yake.
Yeah.
Ni nini nisimpei? Nampea kila kitu.
Na yeye anakudanganya.
Nampea kila kitu. Na yeye hapa hivi ananidanganya.
Yeah, because kama mtu anasema anaenda kutafuta vibarua huko nje na wewe ni partner wake, si unafaa uko unajua?
Ananiambia kumbe exactly. Lakini sasa yeye hataka kuniambia kitu kama hiyo. Kila jioni tunalalanga pale na yeye.
Sasa unataka nikuambie kila kitu, kila kitu nakuambia?
Tunashinda pale na yeye jioni, kila siku jioni. Hata sometimes siende kwa bibi yangu mkubwa, nashinda na yeye hapa hivyo. Tunaongea asubuhi nikiamka nikienda mimi najua bibi yangu kwa nyumba.
Yeah.
Nimemwacha pale ashughulikia watoto na vitu vingine.
Yes.
Jioni mimi narudi ako pale. Mimi sijui historia ya kusema anatokana na watoto kwa plot. Ndio mimi nimesikia saa hizi.
Mimi siachangi watoto kwa ploti.
Hata mimi nimeshtuka sana.
Mara moja moja nikiitwa kibarua.
Juu mambo sasa imeanza kufuatana tu, kufuatana tu.
Na ni vitu ambazo wewe hujajua.
Ni vibarua.
Mimi sijui kitu chochote kama hizo.
Ni vibarua.
Sijui.
Vibarua za wanaume ama
Vibarua gani?
Ni vibarua ya kazi.
vibarua za gani?
Ujibu mzee, ngoja.
Kazi gani?
Vibarua gani hizo unaenda?
Naendanga vibarua mimi nikiitwa.
Ya nini?
Si kazi.
Ya nini? Pesa ngapi unalipwa? Na pesa nakupeana pesa ngapi kila nini?
Pesa yangu pia inakuhusu.
Kila wiki. Pesa nakupea kila siku.
Hiyo si ulisema ni account.
Alafu sasa si ni yako pale ya matumizi yako. Ukitaka uende ununue nguo yako, unachomoa pale unaenda kununua nguo yako. Shida yako ni nini?
Hatukusikizana hivyo, tulisema tutatumia mbele, si sahi.
Nikikwambia tukilala pale kwa nyumba, nilisema aje, hii account ni yako. Mimi sitaguza. Tumia vile utatumia. Ukitaka kutumia mama, tumia mama nyumbani. Ukitaka kutumia baba, kutumia. Si tusikizana hivyo. Vibarua unaenda za nini?
Zake umemwambia zangu.
Zangu pesa yako ni yetu.
Unamsikia? Anamwambia pesa ziko kwa account natumia mama yake, na mimi mamangu alitumiwa mwisho lini?
Yes.
Wewe mwanaume wewe akili yako inafanya niko na account ama niko na nini?
Huyu pia ako na account.
Awe.
Niko na home bank.
Hey, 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 hey.
Wewe na wewe nakwambia bado hujapata.
Nikiongea hapa na madam hapa hivyo, ngoja kwanza.
Wewe bado
Mdomo.
Tulia.
sijamalizana.
Ni nini, ni nini?
Hatujamalizana bado.
Na nikiongea mnanyamaza.
Huyu ako na account.
Madam huyu ana account.
Hana.
Kitu ya kwanza. Yeye alikataa kushika ID. Sasa hakuna vile nitamfungulia account bila ID yake.
Mimi
Mtu ambaye ngoja,
Unagonga hauna ID.
siwezi tumia bibi yangu nimfungulie.
mtu ambaye ako kwa chama ako na ID.
Yeah.
Wewe si uko na ID? Sasa kwa nini wewe unatudanganya?
Niko nayo.
Kwa sababu kama anasema ako kwa chama, si lazima akuwe ako
Na neke hakuna.
Niko na ID.
na ID.
Haona na mimi najua.
Kwani hiyo miaka yote yeye ndo anajua. Kuna zile vile bibi yake anamficha,
Mimi najua. Ya
Bibi mgani?
unaona vile bibi yake anamficha, ndio pia mimi nimemficha, sina ati sina ID lakini niko nayo.
Bibi mgani anamficha?
Okay.
pili madamu, yeye hata ningemfungulia account leo, juu ni mtu nimekaa naye hii miaka zote, namjua, naelewa in mpaka outside yote. Nikimfungulia hata hiyo account hiyo, haiwezi maliza hata miezi 2. Utapata account hakuna kitu chochote. Anachukua pesa anapeleka kwao kisiri.
Okay.
Anachukua pesa anapeleka kwao kisiri bila mimi kujua kitu chochote. Nimesikia juzi umejenga nyumba ya mama yake yuko nyumbani. Pesa zangu kidogo kidogo za hapa. Mimi nikienda hapa napana ng'ombe zangu hakuna. Niko na ng'ombe 8 pale nyumbani. Nimeweka pale kwake pale. 2 za maziwa.
Si nyie mnaishi Nairobi, ng'ombe inatoka wapi huku?
Niko na ng'ombe. Niko na place yangu kidogo.
Wapi huku Nairobi ama nyumbani?
Yes.
Unaongelelea mambo ya Nairobi ama nyumbani?
Nairobi hapa hivi. Tunaongelea mambo na Nairobi.
Hapa Nairobi uko na ng'ombe wapi?
Niko na ng'ombe mama.
Mko na ng'ombe wapi hapa Nairobi?
Wachana na huyo mwanaume anakudanganya.
Tuko na ng'ombe. Niko na ng'ombe.
Hizo ndo vitu zile anaporoja anataka, akikwambia vile pia mimi ananipea pesa.
Okay.
Wewe unapewanga pesa, wacha kukataa na unapewanga pesa.
Hiyo ni Kiswahili zake na bibi yake.
Si uchukue hiyo
Okay.
Hivyo ndo pia bibi pia anampatia ile roho ya kufanya nini?
pesa utumie.
Ati wewe andika tu hapo umempea. Hivyo ndo ana wako.
Si andika, mimi huyu ni mume wangu na naangalianga simu yake.
Hakuna ng'ombe hapa Nairobi, atafika ng'ombe wapi na paka wapi? Hakuna ng'ombe, hatuna.
Hamna hata paka. So we mzee unaongea vitu gani hizo?
Sasa
Kwa nini unasema vitu ambazo haziko?
Madamu, kuna mambo zingine za ndani hatuwezi toa paka nje watu wajue kama niko na mali ama sina.
Okay.
Na mimi siwezi nikachukua bibi wa pili kama sina kamali kangu.
Kweli?
Namweka wapi?
Aha.
Hakuna. Mali mimi niko nayo,
So uko na mali lakini unatumia hapa. Hapa haionekani.
lakini bibi yangu kubwa hataki kutumia vizuri.
hakuna.
Yeye anapata anapeleka pale zingine tu, mimi siwezi jua.
Wewe unatumiwanga pesa hata nguo huwezi nunua. Eh.
Yeah.
Okay.
Si uking'ara hata mwanaume anaweza furahi kutembea na wewe.
Sasa
So
Kwa hivyo sasa huyu wewe ulikuja tu kuja kung'ara.
Na kwani mi bado sijazeeka, sijazeeka, mi bado ni mdogo sana.
Nakwambia ndo time is up. Time is up. Kaa ukijua hivyo. Hiyo udogo yako ndo nataka kujua iko wapi sasa.
Sawa.
Mambo ni kuelewana hapa hivi.
Hakuna kuelewana.
Mambo na kutusiana hapa hivi
Hakuna kitu yenye utaambia huyu bibi yako akuja asikie.
Hakuna kuelewana.
Si wewe unamjua?
Hakuna kuelewana.
Hakuna siku tutakaa chini tuongee kama hajaweka hiyo sauti yake yote juu.
Mama Peter,
Hakuna kuelewana hapa. Ni wewe uone bibi yako akienda ama tuachane hata wewe.
huyu mwanamke nimleta tukae pamoja sisi wote.
Hakuna kukaa.
Lakini sasa mambo unasema hii
Tutakaa.
Ni shida umeleta kwa hii boma, ni
sasa mimi
It's either wewe utoke ama mi utoke nibaki.
shida, ni shida, ni shida juu ya shida. Utashangaa.
Juu mi sitoki ama tukae wote wawili.
Ile mlango uliingililia, nimekwambia utatoka na ni lazima utoke.
Nimekuambia sitoki na sitoki, niko hapa kuishi.
kuna mahali unani
Niende wapi na watoto?
Nimechoka na huyu mwanamke ukweli mbele ya Mungu. Nimechoka huyu mwanamke, nimetuma jana watoto majuzi pia nikiwatumatuma. Anapiga watoto ngoto, anawaambia watoto rudini kwa mama yenu. Na watoto wangu.
watoto wako.
Naanzaje kupiga watoto?
Na nikaambia watoto endeni mkaangalie kama baba yenu ako huko, mwambieni namuita. Anakataa, anasema tokeni hapa, anapiga mpaka watoto buti.
Hiyo ni saa yangu kukaa na mume wangu, si ati nikikaa na mume wangu mnashinda mkinisumbua.
hati nini?
Sikuwapiga lakini wacha kudanganya.
Watoto si wajinga, kwani kuna mtoto muongo?
Niliwaambia niko busy. Niko busy na mume wangu, bado tuko busy.
Na sungeita baba waambie rudini kwenyu.
Sasa namuitaje na unajua umemtuma kwangu?
Lini?
Usingoje siku yako ifike wakuje kwako.
Hakuna kama masaa watoto wakitakuwa na baba yao ati wana nini?
Siku yenye atakuja kwako mtaongea. Siku atakuja kwako.
Tafadhali, tafadhali nakwambia, unasikia?
Siku atakuja kwako mtaongea, si unashinda ukinisumbua.
Tafadhali tuheshimiane, tusijaribu
Eh? Unasikia? Eh?
Mzee
Eh?
kudharauliana, sawa?
Eh?
chukua Lynn tafadhali.
We, oh, ngoja kwanza.
Unashinda ukisumbua. Nasumbua.
Nasumbua nini?
Huyu mwanamke amenizoea
Wa, ngoja kwanza.
Nasumbua nini?
sana.
Aya, tuachane, msiumizane.
Eh? Huyu mwanamke amenizoea.
Ngoja kwanza.
Eh?
Watoto wangu wanakuja pale nyumbani, alafu wewe unawafukuza.
Bei hiyo siku tulikuwanga busy. Tulikuwa busy. Sasa nilipata kama napika.
Alafu ukawafukuza.
Sikuwafukuza, niliwaambia aende waseme.
Inasemekana hapa hivi vizuri sana. Yeye alituma watoto pale nyumbani, alafu wewe ukawafukuza, ukawapiga ngoto.
Sikuwafukuza. Sikuwafukuza, niliwaambia waende waseme tuko busy.
Watoto wangu.
Tuko busy, tulikuwa busy.
Pale tukianza marriage tulisema watoto wangu ni watoto wako, watoto wako ni watoto wangu.
Kama ungetaka kuenda si ungeenda upitie huko. Mbona ulikuja kwangu? Eh?
Kwani unapiga watoto?
Mbona ulikuja kwangu?
Hautaki watoto wa huyu wakuja kwako na wewe unaacha wako kwake.
Ai.
Si hivyo. Hiyo time nilikuwa busy na napika. Sasa unaona angeenda huko angekosa kurudi kukula.
Okay.
Eh.
Ndio sababu juzi niliambia mtoto wangu mmoja, enda kwa mama yako mdogo huko uniletee kitu fulani. Akaniambia hawezi enda huko.
Ne.
Kumbe sababu na wachapanga watoto.
Si wachapangi, mi niliwafukuza waende wakae na
Na kwa mtu alikataa. Mama ndio amesema vizuri sana hapa, vizuri sana.
Alafu ulianzaje kuwafukuza?
mama yao.
Na hapo ndo kwao.
Na nikiwafukuza nani kwangu?
Na ni kwako pia wewe.
Kwao ni kwako, si kwangu.
Na hapo kwao ni kwa baba yao pia.
Haina shida, ni kwa baba yao.
Hey.
Wakitaka baba yao watoke na yeye nje.
Tafadhali nakwambia msichana, usikujage
Utanisumbua.
Nasema kwanza.
kututafuta mdomo, sawa?
Aya, tuachane, tuachane.
Utafanya kazi ya kutusumbua.
Usikuje wewe.
Utafanya kazi ya kutusumbua kila saa. Eh?
Wewe nimekwambia utanikoma.
Kama ungekuwa vizuri huyu bwana angekuwa amenitafuta. Eh?
Alikuwa anakutafuta juu alikuwa amekosa mahali pa kuendaenda.
Hakuna mali alikuwa amekosa pa kuenda.
Ilikuwa amekosa mahali pa kuenda, akaona acha nitafute hii karagaria naitaka.
Kama ungekuwa mzuri unakaa nini, angekuja akae na nini, akae na wewe. Mbona alinitafuta mimi?
Alikuwa anakutafuta juu alikuwa amepata pia mimi sina saa yake.
Eh?
Nilikuwa pia mimi na saa zangu za kuangalia watoto wangu.
Unakosa aje saa ya mume wako? Unakosa aje saa kwa mume wako?
Basi nimekuachia muangalie saa yake.
Unakosa.
Mimi niko na saa ya watoto.
Ni sawa, ni wangu, ni wangu. Siwezi kataa, hata mimi niko na watoto.
Utashangaa. Ongoja watatu pia nakuja.
Hawezi kuja saa hii. Kwani wewe kama wewe unataka kuzaazaa hapo kama panya, eh?
Utashangaa.
Weza, we mzalie. Si alikuwa uzae, ukae kwa nyumba.
Hata wewe.
We kaa kwa nyumba uzae.
Hata wewe kaa ukijua.
So, we hautaki kumzalia mwingine?
Na
Mimi hao wawili wametosha.
Eh.
Siongezi.
Yeah, wametosha kwako mzee.
Watu wawili wametosha.
Wawili kwangu wametosha.
Wametosha namna gani? Namna gani? Kama pale niko na watano.
Kwani wewe una aibu? Watu watano huko.
Yes, ni mimi ndio kusema hapa pale.
7.
Ni mimi ndio kuamua pale. Ni mimi ndio kuamua. Huwezi niamulia mimi ati mimi niache kuzaa.
Mimi kwangu wawili wametosha, hakuna kuongeza mwingine.
Mimi niache namna gani? Mimi sijazeeka bado.
Mimi siwezi zaa.
Sijazeeka bado.
Ukitaka kuzaa uende kwa huyo bibi yako, uende uzae na yeye huko.
Mimi bado nataka kuongezea nini? Mtoto bado tunazaa. Tunaendelea. Kama niko wale na watano, niko wawili
Wakuzazaa kama panya ndio huyo, si mimi.
Utajua hiyo kuzazaa ndio pia
bado tunazaa.
Mi siwezi zaa, siwezi zaa kama wewe.
utazaa. Utazaa mama, utazaa. Utazaa.
Siwezi. Si utashangaa hata wewe.
Utashangaa.
Kama wewe umefungua fungua tu mguu, kazi ni kuzaa.
Nimekwambia.
We zaa. We zaa ulelewe.
Utajua hiyo ndo bendera. Hiyo ndo bendera.
Enda umzalishe. Muongeze mwingine. Kazi yako ni kupeana peana tu mimba. Enda uzae.
Na wewe ulikuja kuchukua nini? Jua hizo zingine ni nini? Hizo ni matope.
2. Mimi niko na wawili, wewe uko na watano.
Ni matope. Na ni matope.
Hukufikiria
Na watoto ni matope.
ni matope wapi?
Alafu hata
We, tusizoeane we mama.
Pako manza mnaanza
usirudi kuni point. Usini point pia mimi.
Tusizoeane na wewe mama. Umenizoea sana na nakuona.
Umekuja ukuja ni control.
Si ati nikuje nikucontrol.
Mama Cynthia.
Kila mtu akae kwa
Nimekwambia unataka kuni control pia mimi.
Mama Cynthia.
manyumba yake.
Unataka kuni control pia mimi.
Mama Cynthia. Mama Cynthia.
Huyu mama Peter amenizoea sana.
Madam hao watu madam. Hao watu wamekuja hapa.
Wewe.
Huyu
Wewe.
Si hao watu ni bibi zako.
mama Peter amenizoea.
Pia wewe bwana pia ndio usiingilie pia wewe.
Ni nini bado nyinyi?
Wewe pia utatubo.
Alafu unamtetea.
Ni nini?
Ni nini hapa hivi mbaya sasa?
Unamtetea nini? Wewe unamtetea.
Wewe si ndio umekuja huku jua bibi yako amekuja kufanya nini hapa?
Alafu nianze mnapigana pigana mbele ya nini mkubwa hapa?
Kila saa mnataka kushinda
Na wewe ukienda kwa
Amuoni madam chief akaa hapa
mkitugonganisha.
wa nini?
hivi.
Kila saa mnataka kutugonganisha.
Mmekuja kutengeneza au mmekuja kufanya nini?
Kila saa huyu mama amenizoea sana.
Ha? Hebu wacha kwanza. Nyamaza kwanza.
Hebu ende uongee na bibi yako.
Hapana, nyamaza kwanza.
Wacha kushinda unanisumbua hapa.
Naona kuna makosa na kulalia hapa sana. Kuna makosa na kulalia sana.
Makosa gani nimefanya? Makosa gani nimefanya?
Kama paka umeanza kuingilia mambo zingine haifai hapa pale. Kuna makosa na kuingilia hapa.
Huyu bibi yako ndiye kila saa ananisumbua.
Bibi, hii mkono yako ndaivunja.
Anakusumbua jua nini?
Huyu bibi yako ni nini sasa nakuambia?
Hii mkono yako ndaivunja.
Anataka tugombane ama?
Ni point point tu hapo uone.
Si huyu ndiye ameleta hii kesi yote, vita yote. Alikuwa anatuita hapa tushinde tunagombana.
Ulikuwa unajifanya unaendaenda wapi, unaendaenda wapi? Sasa tungekuwa tumefika hapa.
Wewe huko
Si tulie kwa nyumba vile umeletwa kama mwanamke.
kelele uache kwa nyumba, urudi ukuje hapa na kelele.
Tulia kwa nyumba kama mwanamke.
Mi siwezi tulia, mi sijazeeka. I'm still young.
Sawa sawa, ndo maana bado unahanyahanya.
Mama Cynthia, umesemaje?
Mi I'm still young.
So kwa hivyo bado unatembea?
Hey.
Si natembea.
Kwa hiyo
Siwezi jivaa hivi matambara hivi kama mashosho. Hivi hivi naenda nayo wapi?
Hii mashosho mimi nilipenda.
Si umwambie ang'are.
Nifiche uchi yangu, we yako tembezesha uchi yako kwa barabara.
Mimi ni wife material, hata wewe unaona.
Kizuri chajikalisha, kibaya chajitembezesha.
Mi ni wife material.
Tembezesha kabisa.
Hata bwana yako ndio huyu anafurahi. Si unafurahi?
Anafurahi nini? Anafurahi nini ama ugonjwa?
Sasa mwache kwanza maneno hapo.
Ugonjwa gani? Ndio hiyo.
Wewe unajua umenizoea sana, wewe huwezi nini?
Nimekwambia. Nimekwambia.
Mimi nitagonga huyu mama sasa. Mimi hakuna kitu naongea na yeye. Kama ametuleta hapa tuanze tushinde tukigombana gombana na yeye hapa. Uchokangi kugombana.
Wewe ndio umenichokesha.
Kila saa ni kugombana. Kila saa hata mwanaume amechoka.
Wewe ndio umenichokesha, hata mimi natamani sasa uniondokee haki ya Mungu nakuomba.
Siondoki, siondoki. Hapa tuna share my friend. Kama hutaki kushare, tafuta wako.
Baba Peter, jaribu vile utaongelesha pia wewe mke mdogo.
Huyu simuachi.
Juu mimi nimechoka na kungoja watoto, nimechoka mpaka na jirani anashinda kinitusi ati mke mwenza amefanya hivi.
Mke mwenza mgani?
Jirani.
Nimechoka.
Jirani mgani?
Wote.
Jirani wa gani? Mimi nakujanga huko kwenu ovyo ovyo.
Na wale wanakutana naye kwa soko yote unapewa mpaka nyanya upewe bure, ati ndio unashikashikwa.
Kama si wewe wewe kila saa unakuja kila mahali. Kila mahali unapenda kukuja.
Ushike shikwa, ushikwe shikwe nini?
Shikwa na nani?
Na maboyfriend zako.
Kwani maboyfriend wa gani wao unashinda unakuja kuambia baba Peter maboyfriend kila saa maboyfriend.
Watakushika, wote tu wakushike shike. Sawa? Wacha tu wakushike. Wacha tu wakushike, sawa?
Eh? Eh? Unanisumbua.
Haya, na mimi pia usiniambie.
Eh? Maboyfriend wa gani mama Peter? Eh?
Ah.
Maboyfriend wa gani?
Maboyfriend zako wa soko.
Eh?
Eh.
Wasoko wa gani? Eh?
Wanamshikashika wanampea nyanya za bure.
Mtu hawezi ongea na mtu huku.
Wanampea nyanya za bure.
Mtu hawezi ongea
Ah.
Ati hizo ndo anataka.
sahi na mtu.
Okay.
Hizo ndo anajifanya hapa ati zimemnonesha.
Eh? Mtu hawezi ongea na mtu. Mtu akiongea na mtu ni boyfriend.
Huyo ni boyfriend yako.
Okay. So yeye hataki hata kusikia ati umeongea ama akuone na mtu.
Hata nisiongee na mtu yoyote, hata nisiongee na kijana yoyote.
Wanaume peke yake.
Hata mtu akinisalimia.
Wanaume peke yake ama ni wanawake?
Si ukuwa na mwili ya kuongeleshwa na wanaume. Eh.
Basi hiyo mwili yako ya kuongelesha wanaume baba uliangukia.
Mi siwezi kosa kuongea na watu juu yako.
Unaenda Mama Cynthia, unaenda kwa soko pia?
Uliangukia na uliangukiwa na pole.
Eh?
Paul mgani?
Haya.
Hiyo pole ya stima ilikuangukia.
Mm. Ati ngoja tunamuuliza aje mzee?
Kwa soko anaenda kwa soko unashikashikwa. Ama nasikia namna gani hiyo story?
Sishikwangi. Kwani mtu hawezi enda kwa soko kununua mboga ama we pia unataka kuniambia nini sasa?
Na mambo na kushikashikwa inatoka wapi?
Eh?
Kushikashikwa natoka hapo.
Yeye ndiye anajua.
Wewe jishikwa ama wewe ni bibi yangu?
Sasa huyu atakosa kazi kila saa ni kunifuata kila mahali naenda, kila mahali naenda kitafuta maneno.
Anakufuata aje?
Eh?
Anapa hapa unaendanga.
Nikienda soko, nikienda kwa jirani, nikienda sijui wapi, kila saa, kila mahali anajua penye mimi naenda.
Lakini mama ya mwanaume wanataja hapa hivi.
Hmm? Mi sijui, ongea na bibi yako akuambie.
Hakuna wanaume wanamshika.
Labda ni ananishikianga wapi?
Wanaume wanafanya nini? Wewe unashikashikwa, unashikashikwa.
Wananishikia wapi?
Hata juzi karibu mtoto agonjeke juu ya kushikashikwa hii yake.
Eh?
Mtoto anahara juu ya
Wewe unajuaje?
Ehe.
Eh?
kushikashikwa na watoto.
Hebu
Anakuambia nipe pesa ya dawa. Ndio huyu.
Mm.
madam, nimekumbuka vizuri sana sasa.
Okay.
Huyu mtoto wangu mdogo huyu.
Mm.
Huyu mdogo wa miezi 3 huyu.
Mhm.
Juzi mtoto amegonjeka ile mbaya sana.
Okay.
Ikabidi tafute daktari wa kienyeji. Tukatafuta madawa akakunywa, tukamtibu mtoto.
Mhm.
Na unajua hiki tunakuwa na shida moja peke yake. Kama mwanamke ama mume anaenda nje ya ndoa, anagojeka ile mbaya sana.
Mtoto anagonjeka.
Kuna vitu natoto mtu kwa mwili.
Wewe huoni hiyo kitu inaenda juu? Wewe una shida ukienda kwa huyu unakuja unalala na mimi kwa hiyo nyumba.
Hii ni damu yangu bado. Hii ni damu yangu, hii ni damu yangu bado.
Unaenda kwa huyu unakuja unashika mtoto.
Mimi sina shida yoyote.
Kwani hiyo haiwezi mfanya?
Ulijua anakujaga hapa, ulijua anakujaga hapa na wewe ulikuja ya nini ndio mtoto agonjeke?
Hii ni damu yangu.
Au kuwa alikuwa.
Ah, sikukuwa.
Mm. So mtoto, ngoja tunaongelelea mtoto.
Si for the meantime alikuwa na kunini?
Mtoto wenyu anakuwa mgonjwa kwa sababu kuna mtu anatoka kwa ndoa.
Kuna mtu anatoka kwa ndoa.
Na mimi nilikuwa nishajua.
Kwa sababu madamu, mimi huyu ni bibi yangu.
Aha. Yes.
Na huyu ni bibi yangu bado.
Yes.
Na mtoto akigonjeka huyu ama wa huyu mdogo, kumaanisha kuna mtu mmoja ametoka nje.
Mtoto mdogo mchanga. Okay. Okay.
Juu mimi siwezi mtoto huyu agonjeke alafu semekane naenda na huyu. Hapana. Juu huyu ni damu yangu bado tu.
Mm.
Damu yangu na hii bado sehemu tu.
So haizi akasema ati ni kwa sababu umeenda huku.
Haiwezi. Hapana, hapana, haiwezi.
Ni huko
Ni wewe
Haiwezi fanyika
tu, hakuna
ndio
chochote.
mahali naweza fanya.
Hiyo inakuanga kama mtu
unahanya, wewe ndio unashika
Ni huyu analeta hizo
ameenda nje.
Okay.
Kama kuna kwa
maugonjwa kwa nyumba.
wewe ndio unashika mtoto na
kweli kama mtu anaendanga nje,
Aha.
uchafu.
ndio nitashika mtoto huyu.
Sasa
Yes.
Lakini bure hiyo haiwezi.
Ule daktari wa kienyeji hivyo ndo alisema.
Hivyo.
Okay.
na si ni wewe, hata wewe unajua wewe unaenda unalala na huyu unakuja
Hivyo ndo aliniambia. Kwa tafuta madawa ya kienyeji tukamtibu mtoto.
Hakuna
kwangu.
Okay.
kuhanya, ni wewe ndio ulianza kuhanya for the
Last week tu hiyo imefanyika.
Aha.
day start.
Last week tu kitu imefanyika.
From the day start wewe
Okay.
Pale nikauliza nini imefanyika hapa hivi?
unanijua wewe mama.
Yeye akaniambia,
Hey, nakwambia msichana usijaribu.
Ngoja.
Usinijaribu.
nyamazeni
Huyu anataka kushinda ananisumbua
Tusikie.
nikiongea nyamazeni.
kila saa.
Mheshimu mume wenyu.
Hata mwizi niheshimu. Na kuleta hapa hivi kwa kesi hapa kila siku.
Si wewe ndio umefanya ikuja hapa. Kama ningekuwa peke yangu ingekuwa hizi maneno zote. Eh?
Nilikwambia vizuri sana, tuongelee nyumbani, wewe unanikimbiza huko, unanikimbiza huko mbele ya watu hapa hivi.
What do you mean kama ungekuwa peke yako? Kwani mlikuwa mmediscuss aachane na mke wake?
Nashangaa.
Hapana, hii ilikuwa tumediscuss ampeleke ushago tubaki Nairobi.
Eh. Oh.
Eh.
So yeye alikuwa aende ushago, nyinyi mbaki huku.
Eh. Sisi tubaki Nairobi.
Okay.
Hiyo ushago utajua siendi.
Madamu,
Taenda.
Eh.
Sio hapo
ilikuwa hivyo,
Mimi ndio kusema.
siendi.
ilikuwa huyu.
Eh, kwa nini hutaki kujibu hii kuhusu historia? Ulikuwa upeleke huyu ushago?
Hiyo story ilikuwa.
Ulikuwa unapeleka huyu ushago?
Hapo amemwambia but tulikuwa tumediscuss wawili
Ilikuwa hivyo.
Eh.
ikifika Disemba huwa aende akae ushago.
Aha. Okay.
Sisi tubaki Nairobi, sisi tubaki Nairobi.
Nairobi. Aha.
Eh.
So we,
Sasa leo wacha leo ajue, juu hakuwa anajua. Sienda amefanya tukakuja hapa tukaleta hizi maneno zote.
yeah.
Sasa weka ukijua Disemba unaenda wapi?
Mm.
Unaenda nyumbani na unatuacha
Utashangaa hiyo gari ndio
Mama
wapi hapa
sipangi.
Cynthia,
hapa?
Mm.
nilikwambia hii story ni ya nyumba.
Ngoja kwanza, wait, wait, wait.
Sina
So wewe Pangia mtu hayuko hapo, mnampangia maneno.
Sasa siendi Leta.
Ni kama mimi ni mtoto, mimi ni mtoto wenyu, mimi mnanipanga.
Sasa siendi alifanya. Si wewe ndio umetuleta hapo ukisema vitu zako. Sasa wewe pia weka ukijua unaenda wapi, unaenda ushago.
Ndo nimesema wewe ndo unajifanya kutoka toka nje ya ndoa kabla ugonjwa ikuje ama kisonono ikuje ama nini.
Juu unaogopa ugonjwa, ende ukae nyumbani.
Bas na basi hiyo ugonjwa ndo itanipata na wewe utatoka pia wewe.
Sitoki, natoka nikienda wapi? Wewe unaenda kukaa nyumbani, uende uparare sasa vizuri huko nyumbani.
Sawa, mwenye nguvu mpishe, mwenye nguvu mpishe. Utashangaa.
Sasa hizi ni new revelations ninasikia. Kwanza nasikia wewe ni ushago unaenda na hujaambiwa. Pili, nasikia mzee unaniambia mtoto wenyu amekuwa mgonjwa na daktari wa kienyeji alisema ni lazima kuna mtu ametoka kwa hiyo ndoa ndio maana mtoto amegonjeka hivyo vibaya.
Yes.
Na wewe unasema wewe ni yaya tu na huyu. Na ukienda huku haiwezekani ati mtoto agonjeke kwa sababu wote ni wako.
Yeah. Haiwezi shika. Haiwezi. Yeah.
Producer, tusaidie na simu ya this lady kwa sababu wewe ndio umeletwa hapa na inasemekana kuna watu unaongea kuja, no, leave your shoes.
Hata shinda ananisumbua.
Kuja simama hapa. Uchacha kujipatia shughuli, simama hapa. Fungua simu.
Nataka tu kujua tu ukweli.
Tufungulie simu yako. Usijipatie shughuli.
Usijifanye ni kama pini imepotea ama pattern umesahau, fungua.
Fungua simu.
Yes, open the phone.
Ngoja.
Leta simu.
Ngoja niangalie kitu.
Anataka kudelete mzee.
Hakuna,
Siwezi
Wacha.
Anataka
delete.
peana.
kudelete vitu.
Wacha, wacha simu, leta simu. Shika madam. Eh.
Kwa nini unaanza ku
Ni nini unaanza kutetemeka?
Hakuna.
Ni nini una sweat?
Hakuna.
Yes. Madam, ni nini? Niangalie simu kila kitu.
Yes, nitaangalia.
Usifiche kila kitu pale.
Sasa ninaanza na call logs. Nataka kuona unaongea na kina nani huku because I don't know what did you want to delete?
Nothing.
Na kwa nini unataka kuanza kujipatia shughuli wakati tunaitisha simu?
Sijui nashangaa ni nini mna simu yangu?
Eh?
Si ilikuwa tu solve hizo vitu hapa, si kwa
Wewe relax.
Ayu simu hata sishikangi.
simu.
Haushikangi.
Sijai shika, hajai tangu nishike simu.
Sasa acha nikuambie.
Hii simu nakanga silent, silent.
Na sasa acha nikwambie wewe amekusave hazi, naona hapo. Naona kuko na mama Pita hapa. Naona kuko na mam wanaongea hapa sana.
Niangalie namba.
Naangalia niko kwa call logs, so nasoma zenye zimeseviwa.
Yeah. Yes.
Naona kuna mtu anaitwa Christian. Christian ni nani?
Huyo anti yake.
Christian ni anti yako?
Ah ah.
Christian si ni jina ya msichana ama ni ya kijana?
Ni anti yake.
Hapana.
Christian ni jina ya msichana ama ni ya mvulana?
Christian ni rafiki yangu mwingine.
Okay. Haya.
Christian.
Ni dem, ni msichana.
Haya, tutulie hapa mzee, naona kuna mtu anajiita Auntie Tina. Huyo ni anti yako?
Ne, ni anti yangu. Huyo sasa ndio anti yangu.
Okay. Ni sawa tu. Naona kuko na sis. Hizo zingine haujasave. Kuko na mama Abigail. Kuko na mama Shanice, Mama Junior. Hao wengine ni women. I will go to your messages nione unaongea kina nani, niwekee pattern tafadhali ama uniunlockia.
Weka.
Weka pattern.
Nimefunguka.
Usijifanya tumesahau. Weka.
Amefungua. Haya, nikiingia kwa call logs, no, nikiingia kwa messages, kuko na fraud tips, kuko na M-Pesa, kuko na husband hazi, Hustler Fund, I&M Bank, Kenya Power.
Hizo nimemfungulia zote.
Tutulia tu niangalie. Haya, naona hapa hivi kuko na Christian, but ni wewe umetext ukamwambia nishafika home.
Eh?
Good night. Unasema watu ni rafiki yako?
Nilikuwa nimeenda kumtembelea.
Ulikuwa umeenda kumtembelea? Okay. So unamwambia ushafika home, good night. Okay. Sawa. Naona huku kuna random numbers zinamtext zikimwambia Tigai, kwani unijui?
Tafadhali nisomee hizo. Hmm?
Eh? Nikifungua huku ndani naona anaambiwa ati hi hi, how was your day? Anasema good. Ni nani please? Huyo anamtext anamwambia ni Abigail mgani? Guy, kwani unijui? So that is a lady. So we will not go further with that. I'm going to go to your WhatsApp.
Fingerprint tafadhali.
Weka, weka, weka.
Kwani lazima muangalie simu, angalie
Weka, weka.
Tuwekee fingerprint.
messages?
Huku ndo tunataka kuingia. Unaweka fingerprints everywhere. Kwa nini unafichia mzee simu?
Sijawahi, hiyo simu hajawahi nipea.
Hakuna.
Hii simu hujaiguza.
Hata kidogo. Simu inakanga silent kwanza.
Sasa si kwani nini hujui kwa simu yangu?
Sasa hiyo set nani umetaja hapo? Hiyo simu inapigwa karibu.
Tutulia tu, nitapata. Naona kuna conversations mingi. What I'm going to do, and of course naona anatumiwa malove emoji huku, lakini nikiingia huyo anajiita Violet, okay? Huyo ni msichana alikuwa ana reply kwa picha zake, which is okay. I will type a few things here. Acha ni type babe. Nimesikia anakuita bae. So nikitype bae, nataka nione ni kina nani watatokea. Haya. Nataka umshikilie asijaribu kuninyang'anya simu.
Songeni hapa. Ni nini? Ni nini?
Okay?
Ama Peter simama hapo. Na wewe pia nini usikaribie simama hapo.
Haya, nikitype bae ama babe, Hazi, wewe unatokea hapo. Kuko na magroups kadhaa huku. Kuna text zako na kama huyu Violet ambaye nimeona ni msichana, hiyo hatutaingia hapo for now because naona
Simama straight.
Nini unachungulia?
hapa hivi kuna mtu.
Na sinaangalia simu yangu.
Unaangalia nini? Simu si ni yako unaangalia kila siku.
Haya, sikia hapa kuna mtu anaitwa Christian, okay? Kuna mtu anaitwa Christian. Hata before niingie ndani kwa hiyo messages, sikia hapa.
Yes.
Huyu Christian ana text msichana hapa, mke wako, anamwambia ati wa babe, na vile last Sato uli open up ukasema I'm the best in bed na huwezi taka tuwai wachana. Huyo ni Christian ametext hivyo msichana.
Huyo ni rafiki yangu. Ni msichana.
No, amekutext wewe, wewe ndo unaita msichana. Huyu ni Christian amekutext hivyo.
Si ni mimi? Si huyo ni msichana.
Na umesema huyu ni rafiki yako.
Ni rafiki.
Unaendanga kumtembelea. Na nikiangalia profile naona profile ni ya mwanaume. Profile ni ya mwanaume. Okay? Profile ni ya mwanaume. Anajiita Christian. Okay? Na kuna conversations huku. Wanatumiana malove emojis, wanatumiana flower emojis.
Yeah.
Huyu jamaa ana text Lynn. Anamwambia mambo babe. Lynn anajibu anasema poa sana dia. Huyu jamaa anamuuliza unakuja leo? Lynn anajibu anasema kidogo bwana yangu leo anarudi mapema lakini halali hapa.
Wewe, we.
Akitoka ndakuambia. Huyu Christian akamjibu akasema okay, so nikungoje around 9 PM naweza kuja kukuchukua.
Ngojea.
Sinataka kuona kama hizo message umetoa kwa simu yangu.
Uone nini?
Haujui kama zimetoka kwa simu yako?
Mi hata ndo naziona.
Ukimwambia hapa ati bwana yako anakuja lakini halali kwako, anakuambia atakukujia 9 PM, unamtext unamwambia yep.
Ndio mi hata sijui hizo stories zimetoka wapi.
Ujuaje?
Sijui penye zimetoka.
Sio simu yako hii. Si ni simu yako.
Na hii ni ya jirani.
Si ni simu yako.
Ni ya jirani.
Si mimi nimetext.
We.
Unamtext unamwambia yep, but ndalalisha watoi kwanza ndio
Hii nywele yako nitang'oa. Hii nywele nitang'oa. Hii nitang'oa.
Si mimi.
twende. Unasikia vile anasema ndalalisha watoi kwanza ndio twende. Huyu jamaa anamtext anamwambia sawa babe. Haya, kidogo kidogo hapa naona huyu jamaa alitext akasema teremuka, nimefika hapa chini. Huyu akajibu akasema okay, I'm coming.
Basi hizi vitu mi sijui penye zimetoka, si zangu.
Au sasa huyo sasa ni huyo ni friend.
Acha na hii simu.
Na nikikwambia ni boyfriend zake unakataa.
Ni msichana.
Nilikwambia huyu mwanamke ni malaya na unakataa.
Huyo ni msichana, ni msichana.
Ndio hiyo. Msichana
Ni msichana.
Ndio mambo na love inatokeleza hapo hivyo.
anakuambia babe. Anasema babe.
Umechukua mimi ni mjinga sasa, si ndio?
Ni msichana.
Mambo na love inatokelezea hapo hivyo.
Ni msichana alikuwa anataka nimpeleke mahali.
Mambo na kusema at the best the best.
Kumbe unasema mimi the best, kumbe kuna mwingine kuna sema the best.
Hakuna mwingine, ni wewe tu, ni wewe.
Eh? Ni mimi tu. Ni nini saa 3?
Hizi hakuna kitu hapo.
Saa 3 kufanya saa 3 nini?
Hapana.
Ni wewe ile ng'ombe yake ukamua.
Nikiendanga pale kwa mama Pita huko, kumbe kuna mwingine anakuja hapa hivi.
Hakujangi.
Na kwa anasema tu basi saa 3 akuje. Nini nasikia hapo hivyo?
Na kwa nini unasema ulalishe watoto ndo muende? Mnaenda wapi wakati mzee hayuko?
Hakuna pale tulikuwa tunaenda. Hakuna.
Hakuna. Sikiliza hapa mzee, there are many conversations.
Hebu nisome.
Ngoja wewe, tulia hapo.
Nisomee message. Nimalizie message.
Ati huyu jamaa ana text msichana, anamwambia babe, kwani kwa nini umeninyamazia hivi?
Kidogo. Hebu nione.
Ah.
Huyo ni huyo jamaa ana text. Mke wako anajibu,
Hizi vitu zitatukosanisha bure. Zitatukosanisha bure.
anasema si kwa ubaya, ni venye bwana yangu ni kama anaanza kunishuku, so I'm trying to avoid issues na yeye. Huyu jamaa akatext akasema haina mambo, na mtoi wangu ako aje?
Mimi kwisha.
Na mtoi wangu ako aje?
Eh? Mtoto. Mtoto mgani tena?
Si huyo.
Ha? Ha?
Si hivyo venye
This
Eh?
unafikiria.
Lynn akajibu hapa akasema ako poa but homa ndo imemshika.
Mtoto.
Yes, huyu mtu anauliza, mimi sijui.
Kumaanisha mtoto mdogo huyu. Sio wangu. Sio wangu.
Mama hivi nikuone pale mama.
Sio wangu mtoto mdogo huyu. Eh?
Ni wako. Nilikuwa namdanganya.
Ya.
Sasa ndio unajuaje kama huyo ni wako?
Nilikuwa namdanganya.
Sikiliza mzee, ati na mtoi wangu ako aje? Huyu anajibu anasema ako poa but homa ndio imemshika. Huyu jamaa akamuuliza unataka nikutumie do ubuy medicine? Huyu msichana akajibu akasema yeah, ndio nimpeleke hosi. The guy akajibu akasema sawa, nimesend 1000.
Ulitaka. Ulitaka.
Tusimame hapo. Simama hapo. Sikiliza Kenya nasoma. Sikiliza Kenya nasoma. Najua umekasirika but I want you to listen. Huyu jamaa ana text hapa anasema, sawa, nimesend 1000, I hope itasaidia. Lynn akajibu, thank you, but hiyo do nayo.
Simama hapa. Ni nini unasonga songa hapo hivyo?
Wewe pia utaniletea.
Wewe.
Simama hapa nisome. Hizi ni messages zako.
Sasa mbona unasoma?
Si ni wewe uliandika?
Kwani unataka kuvunja hii ndoa ama pia wewe umetumwa?
Mimi nimetumwa na nani?
Ukweli hapa hivyo.
Ni nani alitext hizi vitu?
Yeye ameandika hivyo.
Huyu nilikwambia kuna kiburi sana, na kiburi na kichwa ngumu na malaya nyingi.
Hii nitang'oa hii, nitang'oa hii nywele hii. Nitakunonga.
Na ndio nilikwambia hii njia ndio utatokea. Hii ndio njia utatokea.
Nilikuwa naongelea kumbe na blame amapita pale
Mlango ilikuwa ni hiyo hiyo.
Huyu hao wanataka
kumbe mambo
Wewe pia usinipoint unaniblame.
kutugonganisha.
nilikuwa na blame mama vibaya sana.
Hao wanataka kushinda wametugonganisha kila
Hakuna.
Eh?
saa. Wewe unajuaje hizi vitu kama amejiwekea?
Alikuwa anaongea anasema, lakini anasema anaongea ukweli.
Kwa hivyo
Kumbe madam niendelee kusoma message.
Hizi vitu mimi sijui penye zimetoka kwa simu yangu.
Niendelee kusoma message.
anajisomea na mimi
Mimi sijui penye
Tutulie,
naziona.
imetoka kwa simu yangu.
tutulie nisome.
Nitakutwanga na hii kiatu.
Sijui penye imetoka kwa simu yangu.
Hii kiatu nitakutwangia nayo. Hii kiatu nitakutwangia
Tutulie niendelee kusoma.
Hebu kwanza nichukue hii simu.
nayo. Kuja hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kuja simama hapa. Simama hapa.
Let's calm down.
Simama hapa.
I'm going to read everything here.
Ngoja isomwe.
Songa huko.
Simama hapa. Simama hapa.
Kama na huko.
Yeah.
Simama hapa.
Mshikilie actually, mshikilie.
Nitakushikilia.
Asinisumbue. Yes, mshikilie hivyo.
Leo ndo utajua ukweli sasa. Wache ukweli patikane.
Na ati huyu anajibu huyo jamaa akiambiwa anatumiwa 1000 bob, anajibu anasema thank you but hiyo do nayo haitoshi. Lakini usijali, naitisha 2K, nitaitisha 2K ataongeza ya juu. Sasa wewe utaongeza ya juu.
Yes, my name.
Yes. Huyu jamaa akamwambia ati I'm sorry babe, najikaza ndio at least by the end of the year nikuwe stable, nikuchukue na mtoi tuishi like a family. Huyu akajibu akasema hiyo itakuwa hard, nitaanza aje kuambia Ken cause anajua already mtoto ni wake.
I'm dead, I'm dead, I'm dead.
Huyu mjamaa akasema lakini babe, si tusha have hii discussion na ukapromise nikiwa stable unakaa mtukae.
Hey.
Akajibu akasema na mtoto wangu mkubwa ndampeleka wapi? Jamaa akasema na si huyo atakaa na baba yake, mi nataka wewe na our little shining star tukae pamoja.
Wewe unasikiza hizi vitu.
Huyu akajibu akasema mimi siwezi acha mtoi wangu na mama
Hizi ni uongo. Mimi hata sijui penye zimetoka kwa hiyo nini.
Acha na mimi.
kisirani.
Sijui penye zimetoka.
Ngoja wewe, ngoja.
Acha na mimi. Acha na mimi unashika toka.
Sijui penye zimetoka.
Songa huko. Unanikaribia karibia nini? Songa huko.
Sasa mimi sijui penye hizo message zimetoka.
Wewe simama uambiwe zenye
We.
Wewe pia
unaambiwa.
We.
utaniambia kila saa.
Ongoja uambiwe, hivyo ndo ulitaka.
Eh?
Hivyo ndo
Hivyo ndo
We.
ulitaka na unaenda.
si wewe ndo umefanya.
Kuja hapa kwanza.
Unaenda.
Tugonganisha
Wewe kwanza kuja hapa kwanza.
Nimekwambia unaenda.
unataka kushinda unatugonganisha.
Unaenda.
Kuja wa separate mzee.
Kila saa unashinda unatugombanisha.
Nimekwambia unaenda.
We, kuja simama hapa kwanza.
Unaenda madamu, unaenda.
Kila saa unashinda
Simama hapa.
Madamu unaenda.
ukitugonganisha kila mahali.
Unaenda.
Eh?
Time yako
Madam, maliza.
Unashinda
imefika.
Maliza hiyo story.
ukitugonganisha kila saa.
Hii mimi nimeandika.
Nimalize hiyo story.
Huyu anajibu hapa anamwambia ati mimi siwezi acha mtoi wangu na mama kisirani juu najua Hubs atampeleka kwa bibi yake mkubwa, atanitesea mtoto.
Nimalize hiyo story.
Huyu jamaa akatext mke wako akamwambia sawa basi, si unaweza mpeleka kwenyu akae na mam. Huyu anajibu anasema kama hutatuweza wote, I think we just keep hizi vitu under wraps, usiniharibie. Kijana akajibu akasema siwezi kuharibia na kupenda.
Hey.
Msichana anasema na kupenda pia, so let's just fuck and have fun. Mambo zingine zitajileta polepole ukipata stable income. Kijana akasema wa babe, na vile last Sato uli open up ukasema
Hizo ni uongo.
Nini songa?
I'm the
Nini hizi?
Hizi ni uongo.
best in bed na huwezi taka
Kweli kweli unanifanyia hivyo? Mimi.
Hapana babe.
tuwai wachana.
Unanifanyia mimi hivyo?
Hakuna kitu mimi nafanya, hakuna.
Eh? Unanifanyia hivyo?
Sikiliza hapa mzee,
Hakuna.
Eh?
nataka usikilize hapa. Mke wako hapa akasema na si ni ukweli, you are good in bed na ndio maana bado tuko pamoja, lakini take this relationship pole pole. Jamaa akasema okay, whatever you say basi I love you.
Siendi mahali, utapata nikienda mahali.
Na huyu naye anamwambia ati nini, I love you too. Na nikiangalia conversations zimekuwa zikiendelea zikiendelea zikiendelea. So Christian ni nani?
Hata zikikuwa kwa laini utasoma mpaka kesho kutwa.
Oh.
Wewe na wewe.
Christian ni rafiki yangu.
Bado unakataa.
Boyfriend ama rafiki yako.
Bado unakataa, si ndio? Bado unakataa, si ndio? Eh?
Mwache hiyo mzee, mzee please eka hiyo chini, eka chini. Kuja utuambie huyu Christian ni nani?
Hii nitachapa hii. Hii nitachapa.
Tuambie Christian ni nani?
Sema ukweli.
Ni rafiki yangu.
Usiposema ukweli hapa hivi.
So wewe ndio unatoka nje ya ndoa yako, mtoto wenyu anagonjeka.
Hapana. Hiyo mtoto kugonjeka ni huyu alikuwa ameenda kwa huyu.
Na si wewe unaenda kulala na Christian? Unamwambia he is the best in bed. Nimeona wapi hapo?
Hakuna.
Unamwambia ati let's just keep fucking.
Haiko. No.
We, we, we.
Si uongoje uonyeshwe.
We.
We pia utanibo.
Juu hizo ndo vitu ulitaka.
We.
Hizo ndo vitu ulikuwa unataka.
Aki
Hey,
Na ndio utajua ujui.
wewe si hivyo aki, si hivyo.
kai, kai, kai,
Na wewe na
Hizo ni uongo.
kai.
kipenda choroho ula nyama mbichi ndio nyama mbichi.
Upya uone tunagonganishwa na wewe.
Shi, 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 shi.
Sasa unataka kuniacha juu ya
Hey,
Kipenda roho ula
nini?
hey.
nyama mbichi ndio hiyo nyama mbichi.
Eh?
Yaani nimetumia pesa zangu zote kwako.
Tumia mpaka nyanya yako.
Hakuna.
Niache na bibi yangu huko na familia juu yako. Nimekutengeneza hivi. Hivi vile uko hivi. Huko umenona hivi.
Wewe pia unasikiza vitu za simu.
Kila kitu nimekupea, kila kitu.
Eh? Simu inataka kufanya tukosane.
Kumbe mimi nikienda pale juu kwa mapita, wewe mwingine anakuja kwa nyumba.
Simu itafanya unataka simu ishinde imefanya tukosane tukosane hapa.
Nikienda kazi, wewe unaambia. Nikienda kazi, wewe pia unatoka. Nikitoka unatoka. Yaani tunataimiana.
Sasa umefurahi?
Ya.
Nimefurahi na napiga shangwe na vigelegele.
Eh? Umefurahi unataka
Mimi sasa hiyo
Nafurahia sana.
kutugonganisha? Hakuna pali naenda.
Mtoto wako pia beba.
Hakuna mali naenda.
Mtoto wako beba.
Hakuna. Si baby.
Mtoto wako pia unabeba. Hata
Si baby.
hatuwezi.
huyo si damu yetu.
Hiyo hatuwezi tena.
So
Tunakaa.
Huyo pia tumekataa.
mzee, what do you want to do?
Madam, solution yangu ndio hii.
Sasa unataka niende wapi na watoto na umeshaniachia watoto?
Solution yangu ndio hii.
Eh?
Ningesikiliza kenye Mama Peter aliniambia mara kwanza,
Mama Peter ni muongo. Hata we unajua Mama Peter ni muongo.
singefanya kitu kama hii.
Okay.
Singeleta mwanamke
Okay.
Mama Peter anadanganya.
aniribie. Hasa kumaanisha alikuja kuniharibia. Jawabu kwa sababu angekuwa mtu wa kukaa na mimi, angeenda nje ndoa.
Kweli.
Mama Peter anakudanganya.
Sasa ni heri tu basi nikae na familia yangu, nirudi nikae na familia yangu. Hii maana nimechoka, nimechoka kila siku kichwa kuniuma nini juu yake, kuniambia maneno mingi wananiambiwa.
Na mimi unataka niende wapi na watoto?
Heri tu nikae na bibi yangu tu.
Eh? Mimi niende
Heri
Hata mimi kwangu sioni
wapi na
nikae na bibi yangu tu.
kama utarudi rahisi.
watoto wako? Eh?
Mama Peter.
Hata mimi sitaki mambo yako. Ulikuwa umeka kila kitu
Mama Peter.
Mimi naenda wapi na
hapo. Ni
Ngoja kwanza, wewe ngoja
watoto?
kichwa yako ingiza hapo.
kwanza, wewe kwanza hata ifai uongee.
Naenda wapi na watoto?
Nitakuchapa na hii kiatu.
Uchungu wewe sikia.
Naenda wapi na watoto?
Utaka na yeye.
Naenda wapi na watoto?
Tu penye wale tu.
Unizalisha alafu una expect nani amle?
Kwanza nikuulize swali.
Nakaa hapa na sitoki, sing'oki.
Kwanza nikuulize swali. Mpaka mtoto mdogo unaambia sio wangu.
Ongea yote utarudi unipate kwa nyumba tu hapo niko.
Sio wangu. Sio wangu kumbe hata.
Ni wako.
Na kwa nini unaambia na huyo?
Nilikuwa namdanganya ndio anipe pesa.
Unamdanganya?
Hata mkubwa sidhani kani
So
Oh, ndio kuja kwa
wako.
unadanganya wanaume wakupatie pesa na uko na mzee.
nyumba.
Eh.
Unalala na wanaume wakupee pesa na uko na mzee.
Si kulala nao. Eh.
Saa 3 usiku kuja ni anakuja wapi?
Alikuwa huyo alikuwa ananikujia tu nimpeleke mahali na nirudi.
Okay.
Umechukua sasa, sisi wote ni wajinga hapa.
Hapana.
Yaani akili yetu sisi wote.
Si hivyo.
Utarudi kwenu hivyo. Hii nyumba silipi tena.
Siwezi rudi.
Natoa vitu zangu hapa hivi nirudi kwa bibi yangu.
Utanipata hapa hapa.
Hapo
Kaa huko.
Okay.
kwangu neli rudi.
Basi mtoto wako namleta kwako.
Mama Peter, Mama Peter tafadhali, tafadhali tu.
Hakuna kwangu pia sitaki.
Tafadhali. Hata ningekusikia.
Mtoto wako namleta kwako.
Ongoja Mama Peter.
Mtakaa na yeye. Mi siwezi lea mtoto wa mtu.
Wewe tumekaa na wewe 17 years. Tuko na watoto wetu pale. Na hii ndio nimejua shida yangu penye imekuwa. Makosa yangu nimeshajua penye iko. Tafadhali tu. Tafadhali ndio nisamee. Wacha nirudi pale tu nikae.
Mimi kusamea siwezi kusamea.
Akusamee nini?
Umeniambia ulimlisha kanona.
Huyu aende tu.
Mimi mwili yangu
Tunakaa na wewe.
Huyu
Hakuna pahali mimi
natoa wapi?
aende tu. Huyu wewe tu.
naenda. Hakuna.
Wewe enda tu.
Hakuna.
Mimi nimeteseka, nimeteseka na ukweli ndio nilikuwa nataka.
Hata nyumba ukitaka nakuachia kila kitu kwa nyumba.
Naenda wapi?
Ndio mjua mabibi wadogo
Kila kitu kwa nyumba nakuachia.
Naenda wapi na watoto?
ni wa kuharibu nyumba za watu.
Nachukua tu nguo zangu mimi niende.
Mimi naenda wapi na watoto?
Ni mwili alikuwa anakuja
Nguo zangu tu nachukua.
Naenda wapi na watoto?
kujiringisha ringisha hii mwili yake yote.
Eh? Mi kazi yangu nitakuwa nakuzalia hapo na kuachia hapo mtoto.
Ndio hii sasa matako na kila kitu ulikuwa unadringia, sasa nione uko wapi?
Eh?
Haya, unaacha watoto wangu uende.
Niko hapo sitoki.
Mtoto mmoja.
Sikuwa
Huyo mtoto mwingine huyu vile umesema pale babake ni yule, wewe mpelekee.
na mimi naenda wapi?
Enda na yeye.
Na mimi naenda wapi?
Enda kwa huyo. Enda kwa huyo. Enda kwa sikutaki, hapana hapana.
Vitu za simu pia zinataka kufanya tunakosana na wewe vitu za simu.
Hii imeisha hivyo. Wewe nipe kijana wangu huyo, niende naye.
Si hivyo venye unafikiria, si hivyo.
Nikae na bibi yangu tu, hapana hapana.
Tuende tukadiscuss hiyo kitu kwa nyumba.
Ah, hey, hey, hey,
Haikuwangi hivyo.
Hakuna nyumba.
hey. Ah, hapana.
Hebu tuende.
Hakuna nyumba.
Hapana.
Sasa.
Wacha kunidanganya. Gabi, kwanza simu za simu.
Ah, madam, tafadhali tu.
Yes.
Twende.
Hiyo maneno nimemaliza maneno.
Okay.
Hiyo maneno nimemaliza.
Yeah.
Wacha mimi niende tu nikae na bibi yangu pamoja tu.
Shika simu yako. Okay.
Yeah.
Na ni huyu ndo unaenda na yeye.
Ah, wacha tu tuende
Wapi?
Niende na huyu.
Hata
na yeye.
Okay.
mi siendi.
Yeah.
Okay.
Yes.
Angels, I'm going to cut this here. I'm going to let this family solve their issues. Lakini ni vizuri ulijionea na ukakuja kuhakikisha mambo ambayo uliona. Si ni kweli?
Ni kweli.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.